Kazi sawa sawa. Jameni, tunajua ya kwamba hii nchi yetu ya Kenya ilikuwa imedhoofika pakubwa, pesa yote ilikuwa imeporwa. Tunajua Uhuru pamoja na serikali yake walipora bilioni 15, wakapeleka bilioni 15 katika mifuko yao wenyewe. Tumeona mawaziri wameanza kushikwa na EACC. Tumeona Mbarara amepelekwa kotini, na tunasema tunapongeza rais, tunamwambia wapelekwe kotini wote, Ukur Yatani apelekwe kotini, lakini yule lazima apelekwe kotini anaitwa Muhoho Kenyatta. Tunajua ile pesa alichukua ya Telecom wakiwa na ngumi, hao lazima wawekwe kotini na koti ipitishe haraka haraka, waende wafungwe korokoroni. Ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anafanya kwa sasa, anazunguka dunia mzima akiomba msaada. Angekuwa akifanya hivyo kama uchumi ya Kenya haikuharibiwa na hao walaghai katika serikali ambayo iliyopita. Na sasa ndio hao tumeona wameshikana ati ya kwamba wanasema serikali yetu ya Kenya Kwanza haifanyi kazi.
Washindwe.
Tunaambia kwamba tukutane Januari, kuanzia Januari. Kila mtu ambaye ameiba pesa, kila mtu ambaye alikuwa na cheo akaitumia vibaya, the state capture of our institutions, we know the extent to which our institutions have been held captive by Uhuru Kenyatta and the surrogates. Surrogates, sorry, and the surrogates. Na hao ndio tutaweka ile commission pale bungeni kuanzia Februari, tuenje tujue commission ichunguze hawa. They must be investigated. We have to ensure we are going to reparate the coffee farmers. We are going to reparate the coffee and the tea farmers and milk farmers, hata wa kwetu kule chini, wale ambao wanauza ndengu, wakiuza ndengu sifike kule India na kona zingine tupate pesa mfukoni wetu.